Mwanangu wewe ndio umenishawishi kuingia kwenye mapenzi na ukaniambia unanipenda peke yangu, hakuna mtu yoyote kwenye hii dunia. Na mimi nikaamua kuingia kwenye mahusiano na sikuwahi kutaka kabisa kuingia kwenye mahusiano. Si ndio wewe mwanangu? Na kupigia simu zangu uokote kwa sababu ya mshangazi huyu.
We koma.
Wewe tulia, tula kabisa yani. Oya, nitakukanyaga, nitakupiga makofi tena usiingilie wakati naongea na ubasha yako. Umesikia wewe?
Kiukweli nakupenda kitambo, lakini mapenzi yenyewe mtu mwenyewe akanizingua, tukazinguana, akanitenda, si unajua hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hujui kupenda mtu tena?
Nadhani nipo kwenye hali hiyo kwa sasa.
Kweli? Sasa huyo mtu anajua unampenda?
Hapana, sijamwambia.
Kwa nini?
Nikiangalia macho yake, uzuri wake, shepu yake ndo vinanichanganya kabisa. Yaani nashindwa hata naanzaje kumwambia. Ila najua hayuko tayari kuwa na mimi. Anavyonichanganya namuelewa sana yani, kinoma yani. Yaani mpaka sijielewi ninapokuambia.
Tena kweli wa ajabu sana. Yaani unampenda mtu afu hujamwambia na pia hata hajui kwamba unampenda.
Haya bwana.
Mwanangu wewe ndio umenishawishi kuingia kwenye mapenzi na ukaniambia unanipenda peke yangu, hakuna mtu yoyote kwenye hii dunia. Na mimi nikaamua kuingia kwenye mahusiano na sikuwahi kutaka kabisa kuingia kwenye mahusiano. Si ndio wewe mwanangu? Na kupigia simu zangu uokote kwa sababu ya mshangazi huyu.
We koma.
Wewe tulia, tula kabisa yani. Oya, nitakukanyaga, nitakupiga makofi tena usiingilie wakati naongea na ubasha yako. Umesikia wewe?
Nafunga mudomo, naona penzi limekwisha kwako wewe. Kumbe nilipokupa mgongo kaning'ong'a kisogo, kaniona sina mpango. Umekatisha malengo, umenipora magongo, kilema sina mwendo. Kumbe nilipokupa mgongo.
Babe, babe, babe. Wewe Brian, wewe.
Ah.
Wewe.
Baby. Mbona amsha hivyo, kuna nini?
Baba jana alinipigia simu kwamba leo anakuja kuniona na anataka kusafiri. Kwa hiyo amka ujiandae uende.
Sasa jamani, kama babako anakuja kukuona, eh? Si ndio vizuri nikute mkwe wake niko hapa.
Hapana, sio sasa. Babangu mimi anajua nasoma na anafahamu kabisa sijaanza haya mambo. Kwa hiyo naomba tu wewe uamke ujiandae uende.
Sasa upokee si babako?
Wewe vaa uende, mimi nitapokea hata usijali.
Nafunga mudomo, naona penzi limekwisha kwako wewe. Kumbe nilipokupa mgongo kaning'ong'a kisogo, kaniona sina mpango. Umekatisha malengo, umenipora magongo, kilema sina mwendo. Kumbe nilipokupa mgongo kaning'ong'a kisogo, kaniona sina mpango. Oh, umekatisha malengo, umenipora magongo, kilema sina mwendo. Nitapona, nitapona, nitapona.
Nitapona, nitapona.
Haya, vipi?
Nikuulize wewe bosi, huku Uswahilini unapata nini?
Kwanza nikuulize wewe, sijategemea kabisa, huku wapi?
Ni kawaida we bosi bwana, eh? Bosi na huku Uswahilini chochoroni wapi na wapi bwana?
Bwana? Mimi huku nina kamchepuko. Hivi ndo nakapata.
Hey. Basi mimi ni mambo ni the same same.
Eh?
Ni the same same. Mimi mwenyewe huku na nyumba ndogo yangu moja hivi nimeipangia huku. Na hapa ndo nimetoka na rudi zangu nyumbani.
Vitoto vya Uswahilini.
Watu wa Uswahilini wanajua kutukalisha kweli kweli.
Gari yangu nimepaki pale.
Huko gari inapitaje sasa Uswahilini gari tena?
Niingie chapu au nichomoke.
Basi uwe makini simu yako hiyo. Maana masuala ya kupeleka simu chwa chwa huko watoto kuna kabali, kuna kabo huko bosi wangu, sio Masaki usiwane. Huko sio kwenu.
Naweka mfukoni kabisa.
Weka mfukoni sija kukaba bosi wangu kwa mawasiliano.
Sasa
Haya bwana.
Wewe noma.
Okay. Uswahilini. Toto tayari sana.
Yeah. Zaki Venture on this one. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Umeniteka kwa mapenzi, unanifanya silali. Huo uzuri wako, yani hauna dosari. Na kama ningelikuwa natoa tuzo ya upendo, ningekupa wewe. You are one in billion. Kwako shazama, usijipuna puna moyo wangu kwa nyundo. Nakupenda sana, nakupenda ma. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe.
Niambie.
Chakula tayari. Twende tukale.
Wewe endelea kula. Mimi namsubiri mume wangu mpaka aje.
Da, sijui nifanye nini ili akili yake iwe ananiwaza mimi tu na si mtu mwingine. Ananichanganya kweli mamjengo.
Mbona nimekupigia sana simu alafu hujapokea? Shida ni
Nilikuwa mbali na simu baby, ndio maana sijaishika.
kazi kweli, hata miss call hujaona kweli?
Nisamee tu bure baba yangu. Unajua mimi niking'ang'ania kitu mpaka nimalize ndo nishike mambo mengine.
Okay, sawa. Sasa kuna hii hela ambayo ulikuwa umesema nikupe kwa ajili ya kumpelekea mama kijijini hapa.
Asante kipenzi changu, nakupenda sana.
Mimi sitaki upate shida.
Yaani nitafanya kila kitu ili ufurahi. Lakini sasa ukinisaliti, yaani hata bastola nitanunua, nitakupiga wewe na huyo ambaye unanisaliti naye. Cheke cheke.
Ah, babe bwana. Hebu ondoa wasiwasi kwenye hilo. Mimi si wazi chochote kuhusu kukusaliti, sijui mambo ya wanaume. Ile hilo. Mimi ni wa kwako, wewe nitumie unavyoweza. Kwa hiyo usiwe na pressure kabisa, usije kupata magonjwa ya moyo.
Nini tena?
Tumbo linaniuma sana. Hata mimi nimekumisi sana yani. Yaani nina hamu kubwa na wewe. Ila isingekuwa hii period, yaani leo ningekukunja kunja, ningekubilingita. Nadhani unanielewa. Sema ndio hivyo. Uko sawa.
Sijali, wewe ni wangu na ukipona utanifurahisha.
Ila unajua mimi ni mwanamke, najisikia vibaya. Usije ukapata mwanamke mwingine akakuchanganya bure.
Au uko vizuri, kwa hiyo hebu relax.
Niko vizuri leo. Ningekukunja kunja wewe.
Mimi nakuelewa bwana,
Yaani ningekukoma.
hilo lisikupe shida kabisa yani. Halo. Naomba unifuate mara moja. Okay, poa. Sasa naomba nibusu kidogo.
Nitakubusu kesho. Si unajua mimi naumwa, siko vizuri. Busu kesho bwana.
Please. Umesi?
Mungu kajua kukuumba mtoto. Macho yako, mdomo wako, ngozi yako. Unanimaliza kinyama yani. Unajua nini? Mimi nitajitahidi kukupa raha ambazo mume wako hajawahi kukupa hata siku moja. Lisa, najua unapitia wakati mgumu sana kwenye mapenzi,